Alaikum anko. Bwana anko, leo tumepata habari nzito. Katika tembea tembea yangu nimepata rafiki mmoja, huyo rafiki amenielekeza mganga mmoja kutoka sehemu za mbali kwa Nigeria. Basi mganga huyo ni mtaalamu wa makafara hatari kwa kupiga nazi katika njia panda. Kwa hivyo na kuna si nano anko, tufanye juu chini. Tufanye juu chini, huyo mganga tukutane naye. Tumeelewana? Ah, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhui,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi akhi. Vipi hali?
salama. Naona umekaa hapo unazungumzia habari ya mganga, sio?
Ndiyo bwana, nimepata matumaini mazuri. Mganga anasaidia katika shida, kupasua nazi katika manjia panda, yuko vizuri.
Akhui, kwanza napenda kupa nasaha ambazo zitakufaa wewe, mimi pamoja na watu wote umma mzima bikamiliha.
Ndiyo.
Akhui, kwanza tambua kuwa hicho unachoenda kukifanya ni shirki, yani kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
No.
Na katika usia wa Luqman, Luqman alimuhusia mwanawe kumwambia, ya bunayya la tushrik billah, ewe mtoto wangu usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ushirikina ni dhambi ilokuwa kubwa, dhulmun adhim, dhambi ilokuwa kubwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akhui, wewe sio kumtegemea mganga, wewe ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema niombeni mimi nitawajibu. Pia akhui, hali kadhalika sifa katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni Ar-Razzaq, yeye ni mtoaji wa riziki.
Naam.
Mganga hatoi riziki, anayetoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Wewe ni wa kumtegemea ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio mganga. Kwa hiyo akhui, nakushauri rejea kwa Mola wako, fanya toba ya majuto.
Sawa sawa.
Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Hiyo unataka kwenda kulifanya ni miongoni mwa madhambi makubwa, madhambi yenye kuangamiza. Kwa hiyo akhui, na kunasihi wewe pamoja na nafsi yangu, hasa huyo mtu unaongea naye katika simu pia mnasihi kuwa ushirikina ni dhambi iliyokuwa kubwa. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh, msabihi Mola wako ikisha muombe msamaha, innahu kana tawwaba, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupokea toba. Rudi kwa Mola wako, fanya toba, achana ushirikina, muombe Mola wako atakupa. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.